Anaitwa Ndera, shabiki kindakindaki wa timu ya Buja Queens. Tunaona hapa mpinzani wenu ambaye ni PVP Buyenzi hakuweza kujitokeza kwenye dabi ya Bujumbura katika mechi za wasichana za ligi kuu ya wanawake. Umepokelea vipi matokeo? Tuseme kwamba mmepata matokeo kiurahisi, matokeo mazuri, bi maana hii itakuwa ni wanasema forfait kwa lugha ya Kifaransa.
Kwamba huyu mpira wa Buja Queen na PVP, mimi ni mpenda wa sporo sana. Mimi ni mtu napenda sana kushirikiana mambo ya mpira, kwanza niko mdogo mpaka leo miaka 45. Kwa kupenda sporo iko mdamu kabisa. Na kwamba hivi nimekuja hapa kuona match ya PVP na Buja Queen. Lakini tunakutana matatizo yametokea kwamba PVP imekataa kuja kucheza, kwamba wanasema Birimani waliwaiba. Kwa kuwa Birimani waliwaiba, sisi tulibaki Bujumbura tujue ushahidi. Ushahidi unajua viongozi wenye sifa, wenye kuongoza waleva, kama ni ukweli waweze kutimiza sheria za kazi zao, ili na kesho kutwa wakawa na maendeleo mazuri katika kazi zao.
Federation.
Kwa sababu sisi tumekuja hapa tuko watu wengi sana, tunapata katika mapenzi ya mpira. Kwa kuwa mpira una upendo mwingi sana, watu wamejaa stade yote kwa kutafuta mpira wa PVP na Buja Queen ili waone furaha, lakini furaha leo imeharibika kwa sababu ya mambo yametokea kule Birimani. Sasa tunaombeni viongozi waweze kuwa wanaongoza maisha yao vizuri, waweze kuangalia watoto wao vizuri, sababu timu zote ni timu za watoto wao ili ziwe na maendeleo mazuri.
PVP Buyenzi ingekuja mngeifunga leo kweli?
PVP ingefika leo ingekula mabao 4 au 6, kwa sababu Buja Queen ni timu ambayo najua mpira sana. Buja Queen inaongozwa na mtoto mdogo. Mtoto anaongozwa Buja Queen ni bwana mdogo anaitwa Hassani, Hassani Mbowe. Hassani Mbowe timu anaifuatilia kama mwenye nayo. Yaani ni timu anaiongoza kama mwenye nia. Kama mwenye nia, kama mwenye nia.
Ndio.
Ekipe hiyo leo ingekuja PVP ingepigwa goli 6-0 hapa kwa maendeleo makubwa sana.
Kweli.
Buja Queen, Buja Queen tupa!
Ndani.
Buja Queen tupa!
Lakini leo jawapiga mbwembo, wapigie ile yako ile. Pigie ile yako ile. Safi sana. Jina
Mimi naitwa Ndera Hamim Majaliwa 376.
shabiki kindakindaki wa Vitalo na Buja.
Vitalo timu kubwa sana ile imepigwa maajabu goli 4-1.
President wa PVP, tunaona wachezaji wako wamekosekana uwanjani leo, tunaona wanaogelea kwenye Piscine, imekuwaje? Tulikuwa tumesikia kweli machi hamuitaki, ni kweli hamutaki kucheza?
Mheshimiwa mtangazaji, kwa heshima yako na heshima ya cheo chako, si kwamba sisi hatukatai kucheza wala hatutaki kucheza. Sisi tuna nia ya kucheza na tunapenda kucheza na tunapenda tamaduni ya mpira wa Burundi wa wanawake uzidi kudumu na kusonga mbele zaidi. Lakini pale ambapo tunaona pako udhalimu au upotevu na kuonevu, ndio maana tumechukua majukumu haya ya kuto kuingia uwanjani kwa siku ya leo.
Unaposema uonevu, tutafsirie, palikuwa uonevu ni uonevu upi ambao mmefanyiwa?
Tuna machi tumecheza sisi na Fofila wiki iliyopita mkoani Kayanza. Machi ile ilikuwa ni machi nzuri ya kupendeza na ilikuwa ni machi na tishio kubwa sana, lakini sikitiko, mchezo ulianza kuharibika mapema tu baada ya kuona walinzi wa mchezo huo ambao ni marefari wa daraja la 3 au la 4 katika mkoa wa Kayanza huo huo. Jambo la kusikitisha ni kwamba nchi ya Burundi katika idara ya michezo na tamaduni wako viongozi wenye kuchezesha mpira wa daraja la kwanza international wa referee. Sikitiko ni kwamba wote hawakuonekana. Halafu tunachezesha machi na watu ambao ni wa pale pale, wa mji ule ule, wa sehemu ile ile. Halafu baadhi ya viongozi wa Fofila wakaonana na hawa watu kutaka kuharibisha mchezo. Hivyo vurugu ya mchezo ilianza mapema asubuhi kabla mchezo hujaanza, kabla hata ya mchezo hujaanza, mpaka kuingia uwanjani vurugu zikazidi kuendelea. Kwa kweli mambo yalikuwa ni mengi ya kusikitisha siku hiyo. Halafu na la kufurahisha zaidi, kiongozi wa idara ya michezo na tamaduni Mama Kabura Jeni alikuwepo hapo, na kiongozi wa michezo pia wa pale pale association ya Kale Kayanza alikuwepo pale, na viongozi wengine walikuwepo. Waliona dhahiri yale mambo yalitendeka pale kama kweli huu mchezo si salama na hauko vizuri na PVP wameonewa. Kwa tukawa tumejichukua haraka kuwezekanavyo ili kuandika kabla ya masaa 24 yajayo kwenye idara ya michezo federation, tunashtakia ili watupe hukumu ya hichi kilichokwenda kutokea. Lakini bahati mbaya nzuri mpaka leo hatujapata majibu. Ndio tukaona kwamba sisi hatuwezi kuingia uwanjani mpaka tupate majibu kile ambacho kilichokwenda kutokea. Sisi hatukatai kucheza na Fofila. Wala si mara ya kwanza Fofila kutufunga au si kuwafunga. Sisi tumezoea ni fair play mpira. Mpira ni mambo matatu, kuna kufungwa, kuna kufunga, kuna kugawa. Lakini tulivyoona kwamba ile hali imezoea na imekuwa ni hali sugu hapa nchini, Na idara ya michezo na tamaduni haifuatilii hichi kitu. Tukaona basi tuchukue maamuzi ya sisi kutokuingia uwanjani mpaka pale suala hili litakwenda kuchukuliwa maamuzi salama.
Umeongelea kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Fofila ambao waliongea na marefari. Je, una vithibitisho?
Ni kama vitu vitisho vipo, hatuwezi kusema kile ambacho kilichokuwepo, na sio mara ya kwanza hii hali inatokea. Machi nyingi sana Fofila ikicheza inakuwa na ukandamizaji wa kisheria katika hali za kimichezo na tamaduni katika timu mbalimbali za hapa nchini, na sio leo wala sio mwaka huu, toka mwaka iliyopita au miaka iliyopita hii hali ipo, na kila tunapofika malalamiko ili suala halitekelezeki kimsingi na kisheria. Sisi tufanye nini? Kumbe wako watu wenye kuzidia hii hali. Tumefikisha haya mamlaka, lakini hawajachukua maamuzi, na sisi tumechukua maamuzi. Ikiwa ni hivi basi tutafute, tukae chini ili suala limalizike. Leo ni sisi na kesho ni wengine. Kumbe mithali ni sisi, kila timu inapokwenda kucheza na hii timu ndugu zetu, hakosani matatizo, kila leo ni matatizo. Wakicheza na La Colombe ni matatizo, wakicheza na Intwarikazi ni matatizo, wakicheza na PVP ndio balaa. Hiyo Buja Queens ndio sisemi. Mpaka imefikia watu kuonekana kwamba nini tufanye? Hakuna cha kufanya ila kutokuingia uwanjani ili haya mamlaka na maamuzi yapitike kisheria na kisalama. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba tukisisi kama sisi, ushahidi tosha masuala haya upo. Ushahidi wa kwanza ili kuwepo wa hii hali ya mchezo kuharibika sisi na Fofila, Mheshimiwa kiongozi wa Football Fene Kabura Jani alikuwepo hapo na hali hii aliiona, na ndio ushahidi wa kwanza tosha, kinyume na video ambayo unahitajika kuiona. Sijui utakuwa na swali zaidi ya kujibu.
Na endapo FFB watakuwa wamepuuzia au malalamiko yenu hawakuyafanyia kazi, waseme mnacheza au muache. Tunajua kwamba sheria ni ukiacha mechi moja, mbili, tatu unashushwa daraja. Mko tayari kushuka?
Hapana kushuka na kufutwa kabisa, wakipenda watufute, lakini sisi tunataka sheria tuende kufuata kwenye mkondo wake. Sisi watu kasiri kufungwa. Nafikiri hakuna timu pinzani kwetu sana kwa sasa hivi kama Buja Queens. Mzunguko wa kwanza tumecheza na Buja Queens, ilitufunga goli 2-0. Hatukukasirika, hatukuchukia kwa sababu ni wana michezo. Tumeridhika, tukatoka tukaenda. Hiyo Fofila nishazungumza, sio mara ya kwanza tunacheza nayo. Ilifuliza kama miaka 4 iko inatufunga. Tulipogeuka kuanza kuwafungwa, palianza kutokea mambo mengi sana. Na haya mambo yote kila yakitokea tunaifikisha federation, lakini hakuna maamuzi. Kumbe mpaka leo sikuchukua maamuzi ni kwamba tumeona kwamba hapa katikati pana mambo ambayo hayako sawa kiutawala. Kumbe kufutwa au kushushwa daraja kwa sisi kama PVP haina aibu kwetu, lakini kikubwa tunataka sheria itumike. Leo iko kwetu na kesho itumike kwa wengine, ili idara ya michezo na tamaduni iwe kisheria na ifuate mkondo wake.
President, nafikiri hii si ya mara kwanza, hata vilabu vya daraja la kwanza vinakuwa vinacheza, alafu kesi hatua zinakuja kuchukuliwa nyuma. Hii huone kwamba wewe kukataa kucheza mechi hii kuna walakini
Umeniuliza swali zuri sana, lakini ni kama nikupe swali kidogo, nikupe jibu lako ni hili. Endapo ningeliingia uwanjani, ni wazi ni dhahiri kwamba ningelikuwa nimejiweka kitanzi shingoni. Ni dhahiri kwamba kile ambacho nilikuwa nimekipeleka mashtaka yangu kule federation yangelikuwa hana umuhimu wala hana kazi. Kumbe endapo nitabakia katika msimamo huu, ndio tunaonekana kweli kile nilichokipeleka pale ni cha haki na ni cha sheria, kumbe lazima wakifanyie kazi. Sasa mimi kama ningeliingia uwanjani, ni kwamba tayari mwenyewe nilikuwa nimejichukua kisu na kujiweka shingoni na kujikata kila kiungo kiachane na kiwiliwili. Nikaona siwezi kufanya hicho kitu, kumbe ubora nisifiki ili sheria ifanye kazi.
kuwaleta wachezaji Uzuri Beach kwamba walikuwa wanakumbuka kufurahi.
Kuwaleta bichi ni moja ya burudani, kwa sababu mpira wale tulichukua kama ni bichi kwetu. Ilikuwa ni bichi kwetu. Kwa hiyo nimeona bora niwalete huku ili waje wapate burudani, wafurahi, tutoke hapa twende tukaenjoy na sehemu nyingine, kwa sababu imani yetu sisi ni kupendeleza game, na game la leo tulikuwa tunalihitaji kwa raha kubwa kama wali wa samli. Ukweli game la leo tungeingia uwanjani kama federation ingechukua maamuzi, basi watu wangeona burudani.
Kwa hiyo mngefunga, mngefanya vizuri.
Niseme sio zaidi ya kufunga, niseme kama tungefanya maangamizi, kwa sababu nilikuwa na silaha ambazo zilikuwa hazijafika uwanjani na leo ndio ilikuwa kufanya kazi, lakini wameniumiza sana federation.
Pafanyike nini ili hii hali iweze kuisha?
Asante sana. Swali zuri sana umeuliza. Ili hali iweze kuisha lifanyike ni hili. Sisi kwanza kama PVP, nikiwa kiongozi, naomba mchezo ule wa PVP na Fofila urejelewe kisheria. Kwanza urejelewe, halafu pili uwanja uwe netre, usi uwanja wa Fofila wala usi uwanja wa PVP wa sehemu yoyote. Halafu na tatu, pawe marefari wa kimataifa ambao wanajulikana kisheria ndio wasimamie mchezo huo, halafu na viongozi wawepo. Nifungwe wapo, nisifungwi wapo, nifunge wapo, nigawe wapo, tena kisheria. Lakini nina imani na nina yakini kwamba ikiwa Fofila wanajiamini na federation iko makini, warejeshe mchezo alafu waone mpira ukoje.
President, umesema kwamba ufanye uwanja uwe netre, lakini kumbuke kwamba wewe ulipokelea Bujumbura kwenye uwanja wako wa Bujumbura.
Nilipokea Bujumbura kwenye sheria.
Nilicheza nao mchezo wa kwanza nimetoka 1-1, sikufanya kesi.
Kwa nini sasa wao wasipokelei pale Kayanza wakati ndio uwanja wao wanapokelea?
Kwa sababu hawako na uadilifu. Wamevunja uadilifu wa kisheria, na ndio maana tunakataa ile sehemu. Kwa sababu ile sehemu si sehemu salama kwa sasa kimichezo, sio sie tu, hata wengine waliotangulia. La Colombia walienda walifanyiwa hivyo. Buja Queens ilikwenda nafikiri baadhi walimpiga hata refa kabla hajavaa nguo zake za kimichezo. Walimpiga refa. Kulikuwa na nini? Kutokana na uadilifu. Kwa hiyo ndio maana tunaomba midhali pameshatokea matatizo kwenye ule uwanja, watupeleke kwenye uwanja ambao si wa Fofila wala wa PVP. Na ukitaka kuturudisha kule hakuna tatizo, lakini tunachokiomba referee awe ni wale marefari wa kimataifa, na Burundi wapo, ndio tunawataka hao. Umeona? Halafu wakishakuwa hao, halafu na viongozi tawala wawepo, watufunge kisheria na sisi tuwafunge kisheria. Mimi sikatai kufungwa. Mimi ni mwanamichezo na mpira nimeucheza. Lakini ili suala linakalia la Fofila kila siku, Fofila kila siku, kwa nini? Na kwa nini huyu mtu, tujiulize swali, anabebwa na federation? Na kwa nini anabebwa? Kwa nini hichi kitu hataki kukiangalia na kwa nini anafumbia macho? Mchezaji akicheza amecheza daraja mbili. Waliwe kucheza, mchezaji kacheza Rwanda na kaja akacheza Burundi kwenye msimu mmoja, Mfofila alicheza. Lakini timu zingine hawezi kufanya hivyo.
Kwa hiyo maisha ya timu yanaenda kuendeleaje? Kama vile wanabaki wanafungia macho malalamiko yenu. PVP naenda kupumzika, mazoezi atasimama.
Hapana, sisi mazoezi tutakwenda nayo mpaka pale tutakaposikia hatua ya mwisho ya federation inaamua vipi. Hatutaacha. Wakitutolea tu uamuzi wa mwisho kwamba bwana hapa ndio mwisho, PVP inafutwa na sisi tutasimama kimichezo. Lakini kama bado sheria, na kesho Jumatatu tunamkia kwa Polo, mazoezi yetu ngoma kama kawaida. Tunasubiri firimbi tiwe. Ikilia tu firimbi na kesho na Jumanne wakituita chezeni macha Fofila, tunaingia uwanjani. Sisi hatuna hofu wala tuiogopi Fofila. Na waje watuamshe asubuhi. Njoeni mkacheze, na ninawaambieni watangazaji waje watuamshe asubuhi usingizini. Nendeni mkacheze na Fofila, ngoma inawaka, tunaingia uwanjani.
President, ni mara kadhaa tumeona mechi kumalizika japokuwa timu fulani imeibwa, aidha kuna upendeleo ulifanyika, matokeo yanabaki huwa ni yale yale. Federation ikiamua kusema matokeo ni yale yale, bao 3-2, nyinyi mtaamua nini?
Nikwambie kitu kimoja, ni mfano wa mchukue kiwete alafu mtembeze kwenye kinga, hawezi kutembeza baiskeli. Ukiniambia matokeo yanabaki ni yale yale, nitasangaa sana kwa hicho kitu, kwa sababu kwanza mchezo haukuisha. Kama dakika 10 ziada na bado za kuongeza, mchezo utakuwa umekwisha vipi? Na hayo ushindi watauweka kivipi?
Lakini mlijitoa uwanjani.
Ndio tuna sheria kujitoa uwanjani. Kwanza tulidhulumiwa magoli ya kweli. Tulifunga goli sisi la kweli la sheria. Refa analikubali goli, linesman analikataa. President wa Fofila anashika mkichwa, tunagomboa goli la kweli la kusawazisha likataa. Watu wameshika penalty hivi, mtu anapiga na mkono. Linesman anapeta. Baya zaidi goalkeeper wetu kadaka mpira, anaanguka, wanampiga kipasi. Tumetoka naye Kayanza mpaka Bujumbura hana fahamu. Wanamtoa mpira mikono, wanafunga goli, anaweka goli la tatu. Ndio vurugu ikaanzia hapo. Tumeonewa ila hatukubali. Wachezaji wakanifuata wakaniambia tulieni, ingieni uwanjani, rais kama kucheza kacheze wewe. Lakini sisi kama ndo wapiganaji uwanjani hatuingii. Tunaomba tusikilie na sisi kama vile mbivyo ndio kusikiliza wewe, kwa sababu sisi ndo tunapambana na machungu yako humu shida tunayaona. Kwa hiyo turidhie na sisi hapa, tukamatie na sisi hapa, kwa sababu tumeonewa sana. Sasa kumbe basi ikiwa kama utasema kwamba sisi wachukue maamuzi ya 3-2, machi zote wacheze wengine, sisi tutakuwa tutatoka kabisa, siwezi kuficha.
Nyie mnajitoa.
Tutacheza hata mwakani, kwa sababu hatuwezi kuridhika kupa. Kama wataweza waichukue tu Fofila tayari, hizi zingine zicheze chezo ipeleke ikapite.
PVP ni timu kongwe na ilinganisha kama Vitalo, Interstars ikishuka daraja aidha ikijitoa kwenye mashindano, huoni kwamba ladha ya soka ya wasichana itakuwa imepunguka?
Sio sisi. Sio sisi. Ni mfano wa mpishi amepika chakula, wageni wamefika na wakishindwa kupewa chakula. Nadhani kwamba hilo swala litakuwa ni swali muhimu sana, litahusu idara ya michezo na tamaduni ambayo ni federation. Sasa la msingi na la umuhimu, wamuulize kiongozi wa michezo Mama Kabura Eugenie alikuwa pale, ni ripoti gani ambayo aliwafikishia? Tulionewa, hatukuonewa? Mpira ulikuwa na vurugu hauna vurugu? Halafu wafuate hiyo sheria yake. Lakini sisi kama sisi wanatuonea bure. Lakini kwa nini na sisi hawataki kutuchukua kama ni wachezaji au timu yetu kama timu ambayo iko hai na inafaa kisheria? Kila kitu wanakifanya sisi tunakitekeleza na tunakifuata na tuko kwa makini katika hili. Lakini tunaonewa. Sasa kama tunaonewa sisi tufanye nini? Muhimu wetu ni kukaa pembeni, wachezeshe zile ambazo wanazotaka zicheze. Mimi nafikiri mpaka hapo sisi hatukasiriki kusimama. Mazoezi na kesho kuja mazoezini utatukuta na ukituuliza tutakujibu, lakini hali tutabakia na msimamo huu huu mpaka pale sheria itakavyotolewa, kwa sababu mpaka leo hii tunakuzungumza sheria haijatolewa. Barua tuliandika hatujajibiwa. Wewe unasemaje?
Nafikiri wanafanyia utafiti.
Mpaka lini huo utafiti? Wa siku 10.
20 mwezi mpaka ligi limalizike. Hatuwezi kukubali hicho kitu. Hatuwezi kukubali. Naomba watangazaji mnisaidie na nyinyi kama watangazaji, kwa sababu ninyi ndio watu ambao kwa ukaribu mnakuwaga mnatoa ushahidi wa mchezaji bora, mfungaji bora, goalkeeper bora, timu bora, ninyi. Lakini hii timu, nikwambie kitu kimoja ambacho kipo. Utapoizoeza timu yako kuwaona marefari kuwapa pesa wakuibie, kule nje timu ikitoka hauwezi ukafanya vizuri daima hata dakika moja. Huwezi kujua udhaifu wa timu yako fasi yuko. Na hichi ndicho ambacho kinachoharibu hizi timu zetu hapa nyumbani. Mimi kila siku naonekana mbaya kwa sababu president wa PVP hapeagi pesa wa refari, niupe pesa za nini? Mimi timu yangu naikubali na ninaiamini kimichezo. Na iko vizuri, siwezi kufichika. Kusema kikubwa watangazaji, kikubwa hamasisheni viongozi wa michezo wawe makini na wawe wa kweli, waache kuwafuata marefa. Kila refa achezeshe mchezo kisheria. Nikukumbushe kitu. Kuna kitu kimoja alikuwa hujui. Kuna machi moja alikuwa anacheza Simba, klabu bingwa Tanzania. Rais Mo unamjua?
Mohamed Dewji
Ule rais wa Simba alikuwa alifanya makutano kidogo na refari wa Burundi ili kumpa angalau awaibie. Refari wa Burundi alikataa. Akamwambia nendeni uwanjani mkacheze, kwa hicho kitu siwezi kukubali mimi. Fikiria tajiri kama Mo anamuona refari wa Burundi anampa alafu anakataa. Nini kilichoendeka? Walikwenda uwanjani wakafunga Simba, na walipofunga alishangaa, ila alimtumia zawadi ya kuwa refari bora $3,000 wa Burundi.
kamtumia refari wa Burundi.
Hii hata idara ya michezo hapa na federation wanaijua.
Kumbusha jina
Jina lake nimelitoka kidogo, sijui utanipa dakika 2-3 nilifikirie, lakini inawezekana.
nafikiri ni Pacific huyu.
Halafu na Burundi pia ikamzawadia milioni 1 zawadi.
Milioni 4 huyu.
Milioni 4 wakati ya utawala wa mheshimiwa Ndikuriyo Reverio mbunge alivyotoka, alikuwa kwenye madaraka, aliwaita wote akawaambia hichi kitu.
Referee.
Sasa huoni kama alijipa heshima kubwa? Huoni kama alinua daraja yake kuwa kubwa? Lakini marefari hapa kwetu wana udhalimu mkubwa sana kwa upande huu. Na kwa nini wanaichukia PVP? Kwa nini? Tunacheza mpira unaonekana, lakini wanataka kuona kama hawauoni. Si hatukatai kufungwa watangazaji. Kufungwa ni kawaida kwa maana michezo yoyote, mpira ni fair play. Fungwa niridhike, funga niridhike, nigawe niridhike. Lakini ukitaka kuegamia sehemu fulani ndio ile inatuuma sisi. Sasa kwa nini hivi vitu wanataka kuegamia na kwa nini huyu mtu hataki kumchukulia maamuzi? Timu ngapi tunaziona leo Ulaya ambazo unakumbuka wakati wa Bernard Tapie, Marseille silishushwa daraja kwa ajili zipi?
Ndio.
Si kwa ajili hizo hizo.
Hata Juventus huyo
Juventus ndio hivyo. Na leo na Paris Saint-Germain inakwenda kwenye mkanda huo huo wa kununua machi. Na kuna hatari mwaka kesho Paris Saint-Germain ikashuka daraja la pili kwa ajili hiyo. Sasa huyu mtu miaka yote, nikukumbushe 2019 na 2020 tumecheza machi Ngozi pale. Tunacheza timu moja pale pale Ngozi. Yeye anacheza Gitega. Tumeshafunga kipindi cha kwanza goli 12. Aliwaambia watoke uwanjani. Na wakubali kila mchezaji atampa faranga 2000. Timu nzima ya Fofila anacheza Gitega.
Kwa mlicheza Fofila.
Sisi tunacheza Ngozi na timu moja ya Ngozi pale. Aliwaambia watoke uwanjani, wachezaji wanatoka uwanjani kama hapa hivi wanazunguruka hivi nyuma ya nyumba wanaenda kwa wafundi maso. Tunawaambia njoeni uwanjani mcheze mpira, wanatuambia mtupe faranga 50,000. 50,000 hatuwapeni hata kichele, mkitaka mkatae. Na walitoka uwanjani. Hawakumaliza machi. Nini sasa hivi? Halafu hizi habari zote zipo na viongozi wanazijua, lakini kwa nini hawataki kuchukulia maamuzi? Ndio maana tumesema sasa mwanzo wa safari umefika. Hesabu inaanza ni 0 au 0, panaanza 1 2. Kwa hiyo sisi tumeanza na ndugu zetu wengine wakiwa makini wafuatilie. Sisi tukizuiliwa hakuna shida. Tutaendelea na mazoezi, tujipange kivile, tuanze tena msimu mwingine, hakuna tatizo. Kwa hiyo zaidi nitazibu.
Tunashukuru. Tunashukuru.
Asante sana.
Naam, nahodha wa timu ya PVP Buyenzi. Tumewakuta hapa Uzuri Beach mnakula maisha. Tuseme siku Jumapili imekuwa nzuri kwenu. Mmeacha mechi ya Buja Queens, mmekuja kula upepo hapa Uzuri Beach. Kwa nini?
Kitu cha kwanza naweza nikasema namshukuru Mungu kwanza tuliamka salama na tumefika hapa kwa usalama. Sio kwamba tumesema tuliacha machi, hata na hii kwenye tupo hapa ni machi. Kwa sababu gani? Tumevumilia vingi sana katika nchi yetu. Tushaonewa sana. Tunaikaa kimya. Sasa na sisi tutaikaa kimya mpaka lini? Tukaona acha tuache, kwa sababu kama federation haitufanyii kile kitu cha haki tunapofikisha barua, tukaona acha tuikae tu tuje tuenjoy. Na ndio maana nimekwambia hata hii kwenye tupo hapa ni kwenye machi, kwa sababu ni zoezi na tunafanya kitu kinafuata kwenye machi.
Unasema mmeonewa sana.
Ni tangu lini au ni hii mechi ambayo mlikuwa mnategemea mnaendelea kwenye ubingwa ambayo imewasirikisha zaidi?
Kila championnat huwa tulikuwa tukienda wanatuonea, lakini hii sasa walizidisha. Inafikiaga kitu unavumilia, ila mwisho roho inachoka. Sasa roho imechoka, tukaona cha tuikae, wafanye kitu na sheria.
President anasema yuko tayari hata timu ikifutwa. Maana yake timu ikifutwa ni utovu wa nidhamu na inaweza kufuatilia wachezaji. Muko tayari kama vile wataamua kwamba wachezaji ambao walikuwa ndani ya PVP na wenyewe inawafuatilia hata kwenye timu ya taifa?
Kama gisi kiongozi alivyosema, sio kwamba alisema makosa. Kama alisema vile inatokana kwa sababu na msemo wa wachezaji, sio msemo wetu sisi, ndio maana alisema vile. Sisi ndio tuliamua na tulishikilia hiyo hatua, kwa sababu bila sisi yeye hawezi akacheza. Sisi ndio tunacheza. Hivyo basi si maamuzi tuliyashika sisi.
Kama vile tumemuuliza kocha, je, mnajiaminia hata leo wakisema basi malalamiko yenu yamesikika, mechi zirudiliwe? Je, mnajiaminia mnaweza mkazifunga zile timu ambazo mnapigania ubingwa?
Mpaka sisi tunasimamisha ni kwa sababu tunaitaka hiyo kitu. Tupo tayari kwa muda wote ule, hata kwa hivi tuko hapa. Waseme tumekubali tukarudilia ile match, sisi tuko tayari. Kwa sababu watakuwa wametutendea haki. Kama waifanyi hivyo, hatuwezi tukacheza.
Buja Queens wanadai kwamba mmeokopa, kwa nini msingecheza alafu sheria zikachukuliwa nyuma?
Hatujaogopa kwa sababu mechi nyingi tushacheza nao. Iweje kwenye hii match ndio tuwaogope? Hatujawaogopa. Bali sisi tunaenda kwa sheria yetu tu. Hatujawaogopa. Wakitii sheria yetu watatuona kiwanjani, hatujawaogopa. Lati hapangekuwa hii mizozo, laiti wangetuona kiwanjani kwa sababu hatuwaogopi. Mzunguruko wa kwanza tulikuwapo nao kiwanjani, iweje kwa mzunguruko wa pili tusiwe nao? Inamaanisha kuna mizozo katikati. Hiyo mizozo ikiisha basi watatuona.
Sheria zikichukuliwa wakisema mechi ni vile vile, matokeo ni yale yale 3-2.
Pia
Mtakubali kuikaa bila kufanya kucheza?
mfano nafikiri mmeuona leo, kwa sababu hatukufika kiwanjani. Kwa sababu wanashikilia kitu hawana uhakika, kwa sababu mkubwa wa federation alikuwepo na aliona mechi
Mkubwa wa mechi ligi ya wanawake.
ya wanawake, president alikuwepo pale na aliona gisi ilivyokuwa. Tumevumilia, mwisho aliona hapana, tukaona acha tutoke basi juu tusimame ili wacheze wenyewe wenyewe, wanaona wenyewe ndio wanaweza, wanafaa nini, kwa sababu hawatengi ile haki tunayoitaka sisi. Kawaida kwenye mpira ni sheria, usipotia sheria basi unaharibu kila kitu.
Okay, mnaomba nini?
Sisi kitu tunaweza tukaomba kama federation yetu, kitu cha kwanza kiwe na msimamo, wasiangalie kushoto au kulia, waende kwa moja kwa moja, kwa sababu ni mchezo. Unasikia, katika ule mchezo tukifanya vizuri tunatetea nchi, kwa sababu tunacheza kwenye nchi yetu, tunatoka kule kwa tunatoka bila wanatufundisha kwenye nchi yetu, lazima tuifanye kwenye nchi nyingine. Hivyo tunachowaomba wakitii tu sheria, wasiangalie huku au huku, wawe tu na msimamo umoja. Kama hivi tulituma ujumbe, lazima watii ule ujumbe, kwa sababu kuna malalamiko. Malalamiko tulishatoa mengi, tunavumilia, lakini hii imezidi. Sasa ile kuzidi tunaamua kuikaa, inamaanisha nini? Watii sheria tu.
Tunakushukuru.
Asante pia na nyinyi.